GB 68, mambo vipi kaka?
Bwana, fresh kabisa.
Uko poa?
Ah, mimi niko poa. Unaachaje kuwa poa na mambo yanazidi kuwa ya moto?
Na mimi naona baada ya ukimya mwingi sana, sasa hivi ni back to back, mabango ya kutosha, lakini tumeshuhudia leo bilioni 20 mezani kutoka Betway, mdhamini mpya wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Umeniamini nilichokuwa nakiongea? Ndio maana niliwaambia wana Simba, kunyweni mtoli, nyama mtazikuta wapi?
Chini.
Chini, msipekue. Upeni uongozi utulivu ili tufanyie yale tunayoyahitaji. Si umeelewa? Sasa umeona mziki huu. Ndio maana nikasema msije mkashawishi ujinga, mkafanya vitu vya kipumbavu, sawa? Kuelekea kwenda kuichafua brand ya timu ambayo tayari inabeba mikataba mikubwa. Umeona mkataba ule? Simba kila uchao, Simba inazidi kufanya nini?
Kupanda.
Ku grade up. Si umeelewa? Kwa hiyo tayari umeiona ile bilioni 6.7 per year. Ina maana for three, ukitimes na 3 years we going to get how much? 20 billion. Tunaenda kuipata Simba Sports Club Holding Company Limited.
Kutoka bilioni 26 kwa mkataba wa miaka 5 dhidi ya Mbet, na sasa hivi ni bilioni 20 ndani ya miaka 3 kwa Betway. Tunaona mwenendo wenu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara sio mzuri, lakini mnazidi kupanda dau. Hii ina maana gani GB?
Unajua ni kuwa na uongozi bora tu. Yani unajua ili uwe na timu bora unatakiwa uwe na vitu vinne, sawa? Uwe na utawala bora, sawa? Uwe na mashabiki bora, si umeelewa? Uwe na benchi la ufundi bora na uwe na kikosi bora. Sasa Simba uongozi na mashabiki, yani tuko vizuri. Na ndio maana umeona linapotokea tatizo la mashabiki kwenye kuwataki uongozi, sisi wenyewe mashabiki huwa tunasana, tunatulizana, alafu mambo yanasonga wapi? Yanasonga mbele. Kama angekuwa mashabiki sisi wote, yani akili yetu ni moja, ina maana kile kikundi cha watu ulivyoisha msimu walivyoanza kuuchafua uongozi, ina maana tayari huyu mdhamini angekuja. Lakini baada ya kuona tayari mashabiki kwa mashabiki wenyewe wanatulizana na watu wanatulia, basi wakaamua wakaja kuingia udhamini na klabu ya Simba. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa, sawa? Kwa mfano angalia Manchester, umeelewa? Ina miaka takriban 10 sasa hivi, mwenendo wa timu haupo vizuri, lakini bado ndio timu inaongoza kwa utajiri mkubwa duniani, si umeelewa? Yaani regardless na matokeo yao, lakini brand ya timu imesimama pale pale kibiashara. Sasa hii ndio timu, kwa sababu swala la matokeo ni maandalizi mazuri tu ya kuandaa kikosi, benchi la ufundi bora, sawa, na mipango yenu ndio mnapata matokeo mazuri. Lakini Simba sawa haina tofauti na Manchester, Simba haina tofauti na timu kubwa Real Madrid.
Simba haina tofauti
na Manchester, haina tofauti na West Ham, haina tofauti sasa hivi na timu kubwa Arsenal.
Kwenye engo gani kwanza?
Umeelewa? Yaani kwenye engo kwamba kibiashara, yani tayari tushaji brand. Yani regardless matokeo yetu yanakuwa vipi, lakini kibiashara bado Simba iko vizuri, kwa sababu mashabiki pamoja na wanachama tunatoa marriage ya kutosha katika kuwasupport wadhamini, na ndio maana wadhamini wanaendelea kuja. Yani mdhamini huwa mara nyingi hawafuati timu yenye matokeo mazuri, kwa sababu anajua timu ukifuata kwa matokeo mazuri, siku akikosa wewe ushaingia mkataba wa miaka 5. Sawa? Kwa sababu timu ina matokeo mazuri ndio kilichokuvutia pale. Alafu mwisho wa siku wamekosa matokeo, tafsiri yake ni nini? Yaani kwa mfano mdhamini sasa hivi aende da Young Africans. Sasa hivi si wana matokeo mazuri miaka 4 hii kama ilivyokuwa Simba kipindi kile. Sasa wamekuja kupoteana. Wewe unavyofikiria kama walipoteza, walifungwa na Azam, wakawaambia wale wazee wakajitokeza wakawaambia mashabiki wa Yanga tusinunue vingamuzi au tusinunue vitu bidhaa za Azam. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa kama ndo watu wa Simba tungekuwa na tabia hiyo, nani angekuja? Mdhamini gani angekuja? Na ndio maana mimi siku zote niliwaambia hata Yanga kipindi kile nikawaambia hii mnaipakazia timu yenu. Hata haya madeni madeni FIFA huko kafu mnaipakazia timu yenu. Tayari wale wadhamini wanakuwa amwaekei sura nzuri, wanajua kabisa hapa kutakuwa na nini, kutakuwa na shida, kwa sababu bilioni, mtu kuweka bilioni 20 ndani ya miaka 3 sio hela mchezo mchezo. Kwa hiyo hawezi akaidamp, yani mtu anaona kabisa pale naenda kudamp hela yangu. Kwa hiyo ndio maana unakuta wadhamini wengine wanakuwa wanafanya nini, wana diverge kutokana na nini, kutokana na timu zimezoea matokeo mazuri tu, pindi anapotokea mabaya tayari kunakuwa na mabadiliko fulani ya uendeshaji wa klabu. Sasa hii Simba sisi kwetu huku tuna sana haya mambo tuyache, na ndio maana leo unaona Simba sasa hivi Jayrutty ameingia, pamoja na Simba tushakosa vikombe miaka 4, lakini Jayrutty kaja tena, kaja na mtaji mkubwa kuja kuwekeza ndani ya Simba katika kusambaza jezi za Simba.
Jibika.
Leo tunamwona Diadora naye amefanya nini?
Anaingia. Leo tumemwona Betway leo anaingia na bilioni 20. Regardless Simba imekosa ubingwa misimu mingapi? Minne, lakini imecheza finali.
Kabla tujizungumzia yote hayo ambayo yanaendelea, tumemzungumzia, umemtaja Jayrutty hapo na ubora wa Simba. GB64 yuko location tofauti pia leo hii na yupo kwa udhamini mkubwa. Inabidi utujuze kwanza. Leo tuko wapi tena? Udhamini mkubwa ni wa nani na nani anatufanya tuendelee kutamba hapa mjini leo?
Huyu ni Mwamba. Sawa, ni Mwamba Marandu, Marandu Tire Center. Sawa bwana, ndio niko katika location yake hapo. Marandu Tire Center. Huyu ni muuzaji wa matairi, matairi ya aina zote pamoja na betri, sawa, za gari aina zote, gari kubwa, gari ndogo, zote unazipata ndani ya hili duka la nini la Marandu Tire Center linalopatikana mtaa Livingstone na nini na Tandamti au na Pemba. Wewe ukija ukiulizia tu Marandu Tire Center utafanya nini? Utampata. Na ukitaka kumpata kwenye namba yake ya WhatsApp utampata kwa 0696 21 11 10. Hiyo ndio namba yake ya WhatsApp. Au unaweza ukampata kwa 0788 0720 82. Hizo ndio namba zake za WhatsApp. Ukitaka kumpata Marandu Tire Center basi muda wote unampata. Njoo upate tairi zilizokuwa bora, tairi zilizokuwa madhubuti, zenye kashata ambazo zinahimili hali zote, iwe ya mvua, iwe ya lami, iwe ya jua, iwe barabara ya rough road, zote zinapatikana ndani ya Marandu Tire Center hapa Kariakoo.
Tukienda kwenye hili ambalo amelifanya mdhamini wenu mpya wa kuweka bilioni 20, ni tunamfananisha na tairi la aina gani hapa kwa Marandu?
Yani hapa bwana rafiki yangu kuna matairi mengi, yani tairi zake zote ndio unaweza ukazifananisha sasa hivi na hawa wadhamini wa Simba wanaoingia na hawa vile vile mashabiki wa Simba tulivyokuwa na roho ngumu. Yani roho ngumu ya mshabiki wa Simba ndio iliyopelekea hadi wadhamini kuja kufanya nini? Kwa sababu kama wadhamini wa Simba tungekuwa na, yani mashabiki wa Simba tungekuwa na roho ndogo, basi moja kwa moja tayari tungekuwa na ugomvi mkubwa, matokeo yake timu ingekuwa inafanya inapoteza uelekeo na hata wadhamini wasingekuja kufanya nini? Kuja kudhamini timu yetu. Lakini kutokana na roho ngumu za mashabiki wa Simba, mimi ndo nawafananisha kama matairi yanayouzwa katika Marandu Tire Center. Hapa ndio unapata aina zote za matairi ambazo zinahimili vishindo vyote, na hali yetu kama ya nchi unayojua sasa hivi barabara nyingi zinatengenezwa, barabara nyingi zinakuwa kama rough road, mvua, jua, yote ni ya kwake. Kwa hiyo tairi zinakuwa na udhubutu wa kuhimili hiyo hali.
GB64 tumemzungumzia hapo jana Jayrutty kwa kile ambacho amekizungumza na kitu ambacho anataka kukifanya kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ahadi ambazo amezitoa. Leo hii tumeshuhudia udhamini huu mkubwa, lakini kwenye hili tunapokuja udhamini huu wote unaenda kukaa kwenye jezi, tunafahamu kwa kiasi kikubwa, lakini kuna kampeni ambazo zilianzishwa na baadhi ya mashabiki wenzenu wa Simba kwamba sasa hivi watu wasinunue jezi, watu wasiende siku ya Simba Day. Unadhani inaenda kuleta tafsiri gani huku bado imani kwa wadhamini iko mbele yenu, lakini nyie mnaanza kujitofautisha na kile ambacho uongozi wanakipambania kwa kiasi kikubwa?
Unajua ndio maana sisi tunawaambiaga mashabiki, sisi wengine ni wakubwa, tushafikia level ambayo unaweza ukakaa na kiongozi mkashauriana, sawa, mkapeana nasaha, wakakueleza ya ndani kidogo, kwa hiyo ukawa unafahamu vitu vingi. Na ndio maana mimi nilivyoona tu wale vijana wamejitokeza na kuanza kuwataki uongozi, kwa sababu najua kinachoendelea nyuma ya pazia. Ndio maana niliwaasa, najua nini kinachokuja na ni aina ya timu gani inayotengenezwa kwa msimu unaofuata. Ndio maana nikawaambia tulieni, kunyweni mtori, nyama mtazikuta wapi? Mtazikuta chini. Ina maana sasa hivi kama mfano mimi nguvu niliyokuwa nayo GB68 na mimi ningeshiriki sasa kwenye kuchochea ile taarifa, tayari tungekuwa katika nini? Katika hali mbaya mpaka sasa hivi. Nadhani hata Betway usingemuona. Kwa sababu huyu Betway ni from London to nini? To Dar es Salaam. Hii ni simu.
Simu imeita.
Si unakumbuka tuliposti pale Dar es Salaam na nani, London to nini? To Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Watu hawakuelewa maana yake hao wanatoka Uingereza. Leo napozungumzia Betway kashaizamini West Ham, kashaizamini Arsenal, ameshazamini mpaka Manchester, ameshazamini timu nyingi, ameshazamini. Si umeelewa? Kwa hiyo lazima mtu kama huyu umpe heshima na waji hivi hivi tu. Niliwaambia mimi Simba ishafikia, ishaingia kwenye tano bora. Na ligi yetu ishakuwa ndani ya tano bora. Mtaona wadhamini wakubwa wanafanya nini wanaokuja. Lakini hao wenzetu wa upande wa pili bado wataendelea kudhaminiwa na 3,000. Si umeelewa eh? Sisi sasa hivi 6,000 kwenda juu. Si umeelewa eh? Wao wataendelea kudhaminiwa na 3,000, sisi tunaendelea na elfu ngapi? 6,000 kwenda juu. Kwa sababu gani? Level tuliokuwepo sisi na wao tofauti, na hapa ndo tunapata tofauti kati ya wao na sisi. Sisi sio tofauti na wao. Sisi ni timu namba 5 barani Afrika. Ndio maana umemwona Betway ametoka Uingereza amekuja wapi? Tanzania. Umemwona Diadora ametoka Italy amekuja wapi? Tanzania. Umemwona Jayrutty Kaacha mambo yake huko China, amekuja Tanzania na amekuja kuwekeza ndani ya nini? Ndani ya Simba. Ndio maana tunaambia mashabiki wa Simba, hebu tujaribu kutulia. Sawa eh? Sisi tulichukua misimu minne. Wewe umeona Yanga walimfukuza mwenyekiti wao akaanza kupiga piga kelele, lakini kwa hiyo sasa zamu yao wamechukua nao misimu minne, tuandae timu na sisi twende tukapambane ili na sisi tuendelee kufanya nini? Kuyarudisha yale makombe. Kwa hiyo hali ya utulivu inatakiwa, ndio hali ya utulivu. Hakuna mtu anaweza akawekeza sehemu ambapo hakuna nini? Hakuna utulivu. Na hata fakta mojawapo ya maendeleo ya aina yoyote, iwe viwanda, iwe maendeleo ya biashara, iwe maendeleo ya agriculture, fakta mojawapo inayosababisha hayo maendeleo ni nini? Political nini? Resting. Si umeelewa? Lazima kuwa na political resting, yani kwamba hali ya kisiasa lazima iwe imetulia. Si umeelewa eh? Na ndio maana leo mkuti mtu akaenda nchi ambayo ina vita akaenda kuwekeza kama Kongo. Hivi Kongo mtu mwekezaji anaweza akaenda kuwekeza? Kule watu wakiona kaenda kule anaenda kudhulumu, sio kuwekeza. Hawezi akajenga viwanda, anajua kitapigwa bomu muda wote. Lakini wanakuja Tanzania, ardhi ya Mama Samia ambaye sasa hivi tunampa mitano tena, wanakuja kuwekeza kwa sababu kuna hali ya amani, watu wametulia. Kwa hiyo hata klabu yako ukitaka mikataba bora ije, tunatakiwa tuwe na hali ya nini? Ya utulivu. Sio leo mashabiki wao wanaongea hivi, mashabiki wao wanaongea hivi. Alafu mashabiki wao leo unawakuta wako na watu wa Yanga. Yaani wewe shabiki anayekushawishi wewe ujinga, usinunue jezi, usiende Simba Day, kesho unamkuta na watu wa Yanga kwenye sherehe za Yanga yumo. Wengine wameenda mpaka mwezi wa Ramadhani, wameenda kunywa uji na naftari. Wengine unawakuta kwenye ofisi za engineer, wengine unakuta yani mapurukushani chungu mzima. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwa vileti nini sense. Unakuta press wanazoandaa zimekuwa financed na watu wa Yanga ndio wanaoziandaa hizo press. Kwa watu kama hao msiwasikilize, tusikilizeni mainfluencer wenu ambao mnaona kabisa tupo kwa ajili ya nini ya Simba, lakini matusi yalikuwa mengi. Sasa leo mshabiki wa Simba ulikuwa unamtukana GB64, Betway angekuja kama tusingetuliza, Betway angekuja leo. Timu imeingiza bilioni 6.7 kwa mwaka huu, ina maana miaka mitatu ni bilioni 20. Kwa hiyo ukichukua kwa mwaka Simba mpaka sasa hivi mikataba miwili, yani mkataba wa Jayrutty na wa Betway, yani jezi tu ile ukishika ya Simba ni bilioni 14.5. Si umeelewa? Bilioni 14.5
Kwa mwaka.
kwa mwaka mmoja. Si umeelewa? Kwa hiyo tayari na maana pale karibuni nusu ya bajeti au nusu na kidogo ya bajeti ya Simba imepatikana kwa kutumia jezi tu. Yaani wadhamini wawili.
Ukiachana na nguvu ya Simba kwenye kumshawishi Betway kuja, zinatazamiwa kuwa ni bora. Pia hicho kitu huenda kimemshawishi Betway kuja kujiunga na Simba.
Lazima ashawishike kwa sababu kitendo cha Jayrutty kwenda kuchukua kandarasi ya kutengeneza jezi kutoka kwa nini? Kwenye kampuni mama ya Diadora, tayari lazima Betway anaona hapa kuna ukweli ndani yake, kwa sababu mpaka Diadora anatoka Italy, makao makuu South Africa, mpaka anakuja hapa, tayari moja kwa moja lazima kutakuwa na nini ndani ya klabu ya Simba, kutakuwa na mahusiano mazuri ya kibiashara.
Diadora
Kwa hiyo lazima na yeye ndio kaja akafanya nini, kaja kuwekeza. Kwa hiyo jezi ya Simba inakuwa na thamani kubwa, lakini thamani kubwa imetokana na viongozi wa Simba wakiambatana na Jayrutty, kwa sababu Jayrutty mimi simhesabu kama mdhamini, na muhesabu kama nani? Kama vile vile ni mwanachama wa Simba. Ni mwanachama wa Simba Isaac, kama kiongozi wa Simba naye. Kwa hiyo anaitakia mema Simba. Ndio maana unaona vitu vingi anaahidi na anavitekeleza kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mapenzi yake na Simba Sports Club.
Kwa hii neema yote ambayo inaonekana hadi hivi sasa ni ishara ya kwamba msimu ujao Simba mpya tunaenda kuishuhudia kuanzia ndani ya uwanja hadi nje ya uwanja.
Hicho ndo kikubwa. Yaani hicho ndo kikubwa. Simba msimu huu ndio maana nikamwambia msemaji langu kwamba ubaya ubora usije kama kuna kitu chako ushakibuni kiache. Twende kwanza na ubaya ubora season 2, kwa sababu ubaya ubora bado haujatimia, lazima utimie, ulete makombe. Kwa sababu umetupeleka finali na umetupeleka nusu finali kombe la CRDB na hatimaye hata kwenye ligi tumemaliza nafasi ya pili. Kwa hiyo inatakiwa imalize kazi. Sasa inamalizaje kazi? Twende na ubaya ubora part 2, na amenisikia na kweli ubaya ubora part 2 ndio unaofanya kazi kwa sasa hivi. Kwa hiyo msimu huu haachwi mtu salama.
Kwenye hili tuzungumze, ambapo pia amezungumza afisa habari leo ni kuhusiana na Feisal Salum Feitoto. Mengi yamezungumzwa, lakini kuna vitu vingi vinaendelea kujichomoza kuhusiana na Feisal Salum Feitoto, hasa ni baada ya kauli ambayo ameizungumza Jayrutty kwamba atashusha kifaa kimoja ambacho wana Simba wanakihitaji kwa kiasi kikubwa, ambao bilioni 1 point something ama bilioni 2 zinatajwa kumng'oa Feisal Salum Feitoto pale mitaa ya Azam FC. Tunaenda kulishuhudia hilo pia kwa huu mwenendo, namna ambavyo mambo yanaenda, pesa zinaendelea kumiminika mitaa ya Msimbazi.
Unajua Mimi Faisal akija ni sawa, asipokuja ni sawa. Kikubwa tunatakiwa tupate wachezaji bora. Bilioni 2 sio pesa ya mchezo mchezo. Unapata mchezaji wa aina yoyote unayemtaka, kama ukiwa na good scout, si umeelewa? Unapata mchezaji bora. Hata yule Thapelo Maseko inatakiwa bilioni 2. Hey, unaenda unamngoa tu. Kwa hiyo Faisal aje asije Simba, mimi ninachoamini Simba ni bora. Wewe una mtu anaitwa Neo Mahema
Kutoka Mamelodi.
Kutoka Mamelodi Sundowns. Si umeelewa? Una Jonathan Sowah pale juu, una Mpanzu. Mimi kilio changu kikuu kwanza Mpanzu awepo. Kile ndo chuma. Watu walikuwa walali kila siku, watu wamejibadilisha mpaka majina, wameitwa Eliza kwa sababu ya Elia Mpanzu. Si umeelewa? Kwa hiyo yani mwana Simba, Faisal aje asije, usikae ukaumiza kichwa chako. Si umeelewa? Usikae ukaumiza kichwa chako.
Kichwa.
Anaweza akaja na asiwe na good performance. Si umeelewa? Kwa sababu mpira wetu wa ndani hapa, yule kashacha masoksi yake Yanga. Umeelewa bwana? Kashacha masoksi yake Azam. Chochote kinaweza kafanya nini kafanyika. Tunaweza tukamsajili, tukaforce, tukamsajili, alafu mwisho wa siku ile tukaja tukalaumiana. Lakini kikubwa sajili zinazotakiwa zifanyike ni bora. Kuna wachezaji wengi ni bora kuliko nini Faisal. Ila akija tutampokea. Najua wana Simba tuna kiu naye kwa sababu yule alitokea upande wa pili.
Upande wa pili.
Kwa hiyo zile kelele kelele tunataka tuzizime. Lakini kuna wachezaji bora. Wewe una mtu kama yule Mohamed Bajaber. Hujamwangalia tu yule Mwarabu, ana hatari.
Hatari.
Si umeelewa? Ana hatari.
Hatari.
Simba imefanya sajili zilizokuwa bora. Yaani ule Soa mwenyewe, yani mimi sajili zote viongozi wa Simba wafanye, lakini ule Soa ndo amenikosha zaidi. Kwanza ni mpambanaji. Ukimwona mchezaji yuko tayari kwa lolote uwanjani, hata apewe red card uwanjani, ujue mchezaji ni mpambanaji, anapambana kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya timu. Muda wote yuko serious na kazi yake. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa.
Kwa hilo la Soa ambapo ulimuona alipokuwa Singida Black Stars na kwa kiasi kikubwa alikuwa akihusishwa kwenda Young Africans.
Sasa
Hivyo ulikuwa unaona hatari na kuja mbele yenu kama kweli Soa angetoa mitaa ya Young Africans.
bwana, mimi Soa kama angeenda kweli Yanga, tulikuwa na hatari. Yule jamaa anajua kupambana, sio masiara. Umeelewa? Lakini kwa sababu wenzetu hela hawana, mwenye kisu kikali ndio anayekula nini?
Ndio la nyama.
Anayekula nyama. Leo ndio maana wanapiga piga kelele, imewauma. Ukimwona mtu anapiga piga kelele ujue wewe ukirusha jiwe gizani, alafu ukasikia mtu baba, ujue wewe limempata na limefanya nini? Limemjeruhi. Kwa hiyo wenzetu hao wamejeruhiwa, ndio maana unamuona mpaka msemaji wao ameacha shughuli zake, ameacha utambulisho. Siku ya Jumapili alikuwa atambulishe mchezaji. Baada ya Soa kutangazwa kwamba kweli ni mchezaji wa Simba, kaitisha press akaanza kuzungumza kwamba Soa kweli ameenda Simba, lakini ni mchezaji ambaye kapelekwa nini bure. Kwa hiyo imemuuma. Sasa wewe ukiwacheka Simba tu amepewa mchezaji bure, kuna mtu anakataa cha bure? Hivi kati ya Simba na Yanga nani alopoa wachezaji wengi bure? Leo unazungumzia mahusiano ya Simba na nani? Simba na Singida. Tuna mahusiano makubwa tena, sisi tunaisaidia Singida. Wao wanaibomoa Singida, sisi tunaisaidia Singida. Bosi wetu sisi anahusika katika kuujenga ule uwanja wa nini? Wa Singida. Leo unaona hatari mchezaji wa Singida tu kuja Simba. Bosi katoa zaidi ya bilioni kujenga ule uwanja. Si umeelewa? Na hawajui Singida chanzo chake ni wapi. Singida chanzo ni Mo. Mo ndo alianzisha timu ya Singida. Inabadilika badilika majina tu, lakini Mo mwenyewe alikuwa Mo ndiye mwenye Singida yake na ndio mwenye timu kipindi kile kina Kipanya Malapo.
Sio aliyekuwa anatajwa kwa kiasi kikubwa Mwigulu Nchemba.
Na kwambiaje, Mo ndiye mwenye timu ya Singida. Haya majina tu yanabadilika, lakini mpira wa Singida mwenyewe ni Mo. Na hata ule uwanja amechangia hela yake. Kwa hiyo Mo ana uwezo wa kufanya influence aina yoyote ndani ya Singida. Sio Yanga. Yanga wamechangia nini kule ndani ya Singida? Wao zaidi ya kuchukua bure, wameenda wamemchukua Duke Abuya, wamepewa Aziz Andabwile bure wote hao. Israeli Mwenda bure hao. Wachezaji wote kule, wote wanawachukua bure ndani ya Singida. Faisal mwenyewe huyu alienda kule bure. Umeelewa? Lakini leo anamcheka nani? Simba wenyewe tushawahi kuwapa wachezaji Yanga. Mwaka 93, 92 tuliwapa nani? Zamoni Mogera akaenda kuwasaidia katika mashindano ya CECAFA. 98 mashindano ya klabu bingwa tumewazima wachezaji watatu bure. Alphonse Modest, Shaban Ramadhani na Monja Liseki. Hao ni wazee wa bure bure, wamezoea kuingizwa uwanjani bure, kila kitu wamezoea kuingizwa bure. Umeelewa? Kwa hiyo sisi lini Yanga ashawahi kutupa mchezaji sisi? Sisi tukitaka mchezaji kwao tunaenda tunangoa, tunanunua. Tumemngoa Bernard Morrison, tumemngoa Gadiel Michael, tumemngoa nani? Sio, umeelewa?
Nimekuelewa.
Na Haruna Niyonzima. Lakini wao ndio wanapenda kuchukua vitu vya bure. Simba tushawapa wachezaji Zamoni Mogera tuliwapa bure. Ukija wachezaji watatu wa 98 mpaka wakawapeleka makundi kwa mara ya kwanza. Tuliwapa bure Alphonse Modest, Monjalise na Shaban Ramadhani. Lakini leo unashangaa eti Simba kuambia wamepewa nini? Wamepewa mchezaji bure.
Moja ya kitu ambacho tumalizie na hiki alikaahidi afisa habari wa Young Africans, kama Mpanzu ataonekana katika uwanja wa mazoezi basi atatoa milioni 10.
Wapi?
Alizungumza Al-Shabaab.
Ndio andae sasa, kesho Mpanzu kashaingia na kesho timu inaondoka inaelekea Egypt. Yeye andae hela sasa ampe huyo aliyomwahidi. Unaona yule ujue kama ana laana fulani, yani kama ana laana fulani, ana laana baba yake, alishamtaga baba yake mwanamke. Kwa hiyo laana hiyo anayo. Sasa alitaga Simba wanawake na babake si mwanachama wa Simba. Maana yake na babake naye yupo humo humo. Kwa hiyo laana ile inamtafuna. Alishamuta Mgunda nani andazi, laana ya Mgunda bado inafanya nini? Inamtafuna. Si umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Tumzungumzie Marandu kwa mara ya mwisho pia, kwa sababu ametupa nguvu na udhamini wa sisi kuwepo hapa kupata madini ya GB64 kwa mashabiki wa Simba ambao kila leo wako tayari kusikiliza nini hasa anakizungumza.
Hawa ni mashabiki wa Simba. Huyu mwingine anaitwa Juma Tire Center. Ndio unaona hapa matairi yote unaona aina zote yanapatikana hapa, na beti vile vile zinafanya nini? Zinapatikana hapa. Sawa, beti za aina za gari zote zinapatikana hapa. Sijui umeelewa eh? Ehe, kwa hiyo Juma Tire Center kwenye Instagram ukienda utamkuta hivyo hivyo. Ukiandika tu Juma Tire Center unamkuta pale. Utakuta pale kwenye Instagram yake chochote unachohitaji utakipata. Gari aina zote matairi yake yanapatikana hapa pamoja na nini? Na beti zake. Namba yake ya WhatsApp ni 0786 76 70 61. 0786 76 70 61. Juma Tire Center kwenye Instagram. Kwa hiyo ukija hapa utakutana na matairi madhubuti yanayofanana na timu ya Simba ya msimu unaokuja. Kwa sababu yeye mwenyewe ni mwana Simba. Yaani huyu Simba lialia sema jezi yeye avai, lakini mwaka huu na uhakika jezi ataivaa. Kwa sababu jezi za Simba za msimu huu ukiambiwa 2XL basi ujue ni 2XL kweli, inaendana na mwili wako. Ukiamua 3XL ni 3XL, ukiamua large large, medium medium. Jezi zimetoka wapi? Zimetoka Italy. Yaani maana yake Jayrutty akupoteza na wala akuongeza. Kwa hiyo ndio maana ninakwambia nina uhakika Juma msimu huu atavaa jezi ya nini? Jezi ya Simba. Na jezi zimetoka Betway. Kuna zingine zina Betway, zingine zinakuwa hazina, kwa sababu kuna watu sawa kiimani hawaruhusiwi kuvaa nini? Kuvaa kampuni za nini? Kampuni za kama za kubeti. Kwa hiyo yeye huyu ni ustazi Bwana Juma Tire Center, yeye atavaa jezi ambayo haina nini? Haina nembo ya nini? Ya Betway. Lakini kikubwa tunaipambania Simba yetu, na yeye mwenyewe ni mpambanaji. Arusha Arusha, Zanzibar Zanzibar, Moshi Moshi, Kigoma Kigoma. Ndio huyu bwana wote, huyu Bwana Juma na bwana nini? Marandu, wote hao ni watu wa Simba. Kwa hiyo tupo hapa kwenye matairi yao.
Kumbushie namba yake kwa mara ya mwisho ya Juma.
Namba yake 0786 76 70 61. Hii ndio namba yake ya nini? Ya WhatsApp. Juma Tire Center ndio Instagram yake. Kwa hiyo tupo hapo, watu wa Simba inatakiwa tuwape support watu wetu. Tumpe support Marandu, tumpe support nani? Tumpe support Juma, kwa sababu wanaisamini Simba, na ndio maana unaona GB kaja hapo. Wewe ushawahi kumwona mtu wa Yanga kaja kuhojiwa hapo?
Siwe kumuona.
Hawezi, kwa sababu hapa ni watu wa Simba tu. Ili ni duka la watu wa Simba. Kwa hiyo na wewe mtu wa Simba uko mkoani, upo Mwanza, upo wapi? Wewe piga simu, watu wanafanya delivery, wanakuletea matairi, wala usiwe na wasiwasi. Ukishindwa utamtumia GB64, anakuja anakuchukulia, anafanya nini? Anakutumia. Lakini hakuna janja janja ndani ya haya maduka mawili ya watu wa Simba Sports Club.
Asante sana GB64.
Thanks a lot.